Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufanya sote tukakutana hapa kushuhudia tukio hili muhimu sana la ufungaji wa mashindano ya mchezo huu wa golf ya NMB CDF Trophy 2024 jioni hii ya leo. Vile vile nichukue fursa hii kukushukuru na kupongeza uongozi wa Lugalo Golf Club kwa kunialika kuja kufunga mashindano haya. Japo kwa muda mrefu nimefurahia uhondo kidogo mlionionyesha nilipofika jioni hii, na bila shaka waliokuwepo tangu kufunguliwa kwa mashindano haya wamefaidi sana. Niwapongeze pia kwa kuyaandaa na kuyaendesha mashindano haya na mengineyo kwa ufanisi mkubwa mkubwa sana. Mashindano haya kwa mwaka huu yamekuwa pia ni sehemu ya kusherehekea miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tangu kuasisiwa kwake mnamo Septemba mosi 1964. Kwa hiyo tunajitahidi kutumia kila fursa iliyojitokeza kuangalia tulichokifanya katika miaka 60 na kukitafakari kwa umakini kuona nini mwendelezo wake. Sasa nichukue fursa hii kumshukuru muasisi wa mashindano haya, mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Waitara. Ikumbuke kwamba mchezo wa golf sio maarufu sana nchini mwetu ikilinganishwa na michezo mingine. Yeye alitumia nguvu kubwa kuanzisha na kuiendeleza klabu hii. Matunda ya kazi yake yanaonekana, yanashangaza, lakini pia yanafurahisha. Tunakushukuru sana kwa kutupandikizia roho ya kuthubutu kufanya mambo yenye faida hata kama mazingira ni magumu. Mwaka huu timu yetu ya gofu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ilishiriki mashindano ya mchezo wa gofu ya kimataifa ya majeshi huko Zimbabwe, yani CISM World Golf Championship 2024. Katika mashindano hayo timu yetu ilipata matokeo ya kuridhisha. Wanawake walishiriki, walishika nafasi ya 3 na wanaume walishika nafasi ya 8. Kwa kutambua mchango wa wachezaji wetu katika michezo hiyo, jeshi limeamua kuwazawadia wachezaji idadi watatu wa kike waliofanya vizuri zaidi kuliko wenzao na kutuletea medali ya shaba. Ikumbuke kwamba medali ya shaba ni miongoni mwa medali tatu zinazotambulika kimataifa. Kwa hiyo si haba, si ndio jamani? Sana. Nikirudi kwenye mashindano ya National ya NMB CDF Trophy 2024, niwapongeze pia washiriki wa mashindano haya kwa mwitiko wenu, kwani mashindano bila washindani ni kazi bure. Ninatambua kwamba kila mshiriki amepambana kadri alivyoweza kupata matokeo bora, na jinsi ushindani ulivyokuwa mgumu au mkubwa ndivyo mashindano yanavyokuwa matamu. Kweli si kweli? Ninawasihi muendelee kuwa na moyo huo wa ushindani ili mashindano yajayo yawe mazuri zaidi. Aidha, nizungumzie kidogo kuhusu washindani au washindi na zawadi. Kwa mujibu wa taarifa ya mwenyekiti wa klabu, washindani wote wameonyesha viwango vya juu vya uchezaji, lakini baadhi wamefanya vizuri kuliko wengine na ndio waliopata zawadi siku hii ya leo. Pamoja na kuwapongeza, ni wasihi wale waliofanya vizuri sana na kupokea zawadi kuendelea kujiandaa kwa mashindano yajayo ili kuongeza viwango. Kwa wale ambao hamkupokea zawadi, nafasi bado ipo. Klabu ya Lugalo itaendelea kuandaa mashindano mengine mengi. Tumieni wasaa huu kutafakari na kujiandaa kwa mbinu mbalimbali ili kuibuka kidedea safari ijayo. Mtakumbuka kwamba wakati mtangazaji wa washindi alipokuwa anatangaza, alikuwa anatuonyesha baadhi ya washindi. Mwaka jana alikuwa wa kwanza, lakini mwaka huu amekuwa watatu, na mwingine alikuwa watatu, mwaka huu amekuwa wa kwanza. Kwa hiyo ndio ushindani unaotakiwa. Sawa sawa jamani. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jeshi letu limekuwa likifanya mambo mengi kwa mafanikio ikiwemo michezo. Lakini kila mara mafanikio yetu hutokana na kuwahusisha wengine katika shughuli zetu. Hivyo nichukue fursa hii kumshukuru mdhamini mkuu wa mashindano haya, yaani benki ya NMB. Benki hii imekuwa ikishirikiana nasi mara nyingi na katika matukio mengi, na kwa pamoja tumeweza kufanikisha mambo mengi. Niwashukuru pia wadhamini wenza wa mashindano haya ambao ni kampuni ya Toyota, kampuni ya Mohammed Enterprise Tanzania Limited, yani METL, na hoteli ya Serena, lakini pia yupo mdhamini Just Fit. Mchango wenu umekuwa sehemu muhimu sana ya mafanikio ya mashindano yetu. Naomba tuwapigie makofi makubwa. Lakini pia niwapongeze wasimamizi wa mchezo wa golf nchini, Shirikisho la Vyama vya Golf Tanzania yani TGU na Tanzania Ladies Golf Union yani TLGU kwa miongozo na uhamasishaji mbalimbali wa mchezo wa golf. Niwahakikishie kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania lipo tayari kuendelea kushirikiana nanyi kuendeleza mchezo huu. Asanteni sana. Klabu yetu ya Lugalo imekuwa mstari wa mbele katika kuibua na kuendeleza vipaji kwa wachezaji wa golf wenye umri mdogo. Jeshi linaamini kwamba kuibua na kuendeleza vipaji miongoni mwa watoto ndiyo njia bora ya kuhudumisha mchezo huu. Zaidi ya hapo ni kuunga mkono juhudi za serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika juhudi zake za kuendeleza mchezo huu nchini. Sitachoka kuwashukuru waandishi wa habari wa vyombo vyote ambao kwa mara zote mmekuwa mkiandamana nasi kuwahabarisha Watanzania kuhusu shughuli zetu. Hakika ninyi nanyi mmekuwa sehemu muhimu sana ya mafanikio yetu. Ninawashukuru sana na kuwaomba muendelee kuwa na moyo huo wa kizalendo. Natambua toka tulipoanza maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzia kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania mmekuwa nasi, hamkutuacha hata mara moja. Hadi kufikia hivi leo bado tuko pamoja. Nawashukuruni sana na naomba wenzangu tuwapigie makofi pia.